Shika Biblia tuweze kusikia Mungu asubuhi hii kwa jina la Yesu. Peke yangu sitaweza, milangu Bwana wangu sitaweza. My desire, Lord Almighty, on my own cannot stand. Holy presence, Lord, be with me. Desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Yes. Be my desire, Lord Almighty, own I cannot stand. On hey, my desire, desire, Lord Almighty, on my own I cannot. Lord Almighty, holy prayer be. Lord Almighty. Yeah, my desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Holy presence, Lord, my desire, hey, Lord Almighty, I cannot stand. My desire, desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. The presence, Lord, my desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy prayer be with my desire, Lord Almighty, oh, I cannot stand your holy presence, Lord. My desire, Lord Almighty, my Lord, I cannot stand. Ombi langu yeah. Shika Biblia yako, fungua kitabu cha Zaburi. My desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Desire, Lord Almighty, On my own I cannot stand. The holy presence, Lord, be with me. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 137, 137, the book of Psalms. Hey. Psalms 137, Psalms 137. Fungua Biblia, Psalms 137. Zaburi 137. Tunasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, wa nne pia, mpaka pale mstari wa nne. I will focus on verse 3 and verse 4. Tutaangalia sana mstari wa tatu na wa nne. Maandiko inasema nini? Kiswahili maandiko inasema hivi: kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipo ikumbuka Sayuni. By the rivers of Babylon, there we sat down, we wept when we remembered Zion. Why are the Israelites sitting down by the rivers of Babylon? It's because they were taken captives. Walikuwa wamechukuliwa na wakashikwa mateka na watu wa Babiloni. Na ile nchi ya Babiloni, maandiko inasema wakiwa wameshikwa mateka, wanaketi pale kando ya mto wakikumbuka Sayuni kwao, wanalia. Naweza kuangalia maisha yako, kuna vitu unazokumbuka zile Mungu amefanya kwa maisha yako kitambo, zinakufanya ujue Mungu alikuwa na wewe. Verse 2 inasema katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. We hanged our harps upon the willows in the midst thereof. Wakaweka vinanda vyao, vitu, instrument of music. Maandiko inasema walikuwa wameziweka juu ya miti, wakaketi. This is a situation of desperation. Wanaziweka juu ya miti, lakini wao wanaketi. Maandiko inasema wanalia wakikumbuka Zayoni. Wakiwa Zayoni walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimbia Mungu wao nyimbo za sifa na kumwabudu. Lakini wakati waliposhikwa mateka na Babiloni, maandiko inasema wakaweka vyombo vyao, their instrument of music, under them on the trees, wakaketi kulia. Ina maana kuwa Waisraeli wakiwa kwao Sayuni, wakiwa kwao walikuwa wanaimba. Zayoni, walio katika Zayoni ni watu ambao ni waimbi, ni watu ambao hawawachi wimbo, ni watu ambao wanaimbia Mungu wao. Huwezi kuwa mtu ambaye ameokoka ako katika Zayoni ya Mungu, ambaye ameokolewa na Mungu, na wewe umwimbii Mungu.
A sign that you are in Zion is that you sing a lot. Praise the Lord. A sign that you are in Zion, you worship God a lot. A sign that you are in Zion, you praise God a lot. Kinachoonyesha ya kwamba uko katika Zayuni, haujashikwa mateka popote, haujashikwa mateka na chochote, ni ya kwamba wewe unamwabudu Mungu sana, wewe unamsifu Mungu sana kwa maisha yako. A sign that you are already under captivity. Kile kinachoonyesha ya kwamba wewe umeshikwa mateka ni ya kwamba haumuimbii Mungu. Wewe haumsifu Mungu wala kumwabudu, haumuimbii Mungu wako. Ukijipata kila wakati ni complain katika maisha yako, una complain kila siku, kila wakati wewe una complain, na ukiimba unaimba dunia, vitu za dunia ambazo asimsifu Mungu wala kumwabudu, wewe uko katika mateka. That is a sign that you are under captivity. Kile kinachoonyesha ya kwamba wewe umekombolewa kutoka kwa mateka ya shetani, kutoka kwa mateka ya dunia, ni ya kwamba unaimbianga Mungu, ni ya kwamba huwa unamsifu Mungu na vitu ambazo ziko kwako. Daudi anasema, sifu Mungu ewe moyo wangu, na vile vyote vilivyo ndani yako, sifu jina lake. Praise the Lord. This is a sign that you are delivered and you are in your Zion. Praise the Lord, O my soul, and all that is within you. Praise his holy name. This is David. Wakati uko katika mateka, huwezi kuimba ya Mungu. Wana wa Israeli wanaambiwa, mstari wa 3 wanaambiwa hivi, na wale waliowashika mateka wanawaambia hivi, katika miti, mstari wa 3, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. For there they that carried us away captive required of us a song, and they that wasted us required of us a mead, saying, sing us one of the songs of Zion. Sing us one of the songs of Zion. In Zion people sing, and there are songs of Zion. Not every song. Sio nyimbo zote za Zayuni. Kuna nyimbo za Zayuni. Wewe kila unaimbanga ni ya Zayuni. Leo ndio swali tunafaa tunajiulizana. Kila unachoimba, kila unaimbanga wewe maisha yako, kwa maisha yako, wewe ni ya Zayuni hiyo kitu unaimbanga. Sababu hawa Waisraeli wanaambiwa tuimbie wimbo ya Zayuni. Kwanza wako Babiloni. Babiloni hakuna wimbo ya Zayuni. Babiloni hakuna wimbo ya Mungu. Hakuna uwezo ya kuimbia Mungu. Babiloni wanaimba. Babiloni ni dunia. Babiloni ni wale wamewashika mateka. Hakuna wimbo ya Mungu kule. Wanawaambia tuimbieni wimbo moja ya Sayuni. Wao wanaelewa kuna tofauti ya nyimbo za Babiloni na nyimbo za Sayuni. Mpaka wanawaambia tuimbieni wimbo moja ya Sayuni kwa sababu kuna utofauti. Ni wakati wa kizazi hiki Wakristo hawatofautishi nyimbo za Babiloni na nyimbo za Sayuni. Wanaimbanga kila kitu. Wanaimbanga kila kitu. Utapata Mkristo kamili vizuri anajituma katika Nyimbo za Babiloni. Babylon stands for the world. Babylon inasimamia dunia, inasimamia udunia. Kunafaa kuwa na tofauti, na dunia yenyewe inajuanga kuna tofauti ya sisi na wao ambao ni Wazayuni. Wao wanajua shida iko katika hii side ya hii ya Wakristo. Wengine hawaelewi. You call yourself a believer, a Christian, lakini you cannot differentiate between the world and the Christianity. Udunia, Ubabiloni na Uzayuni huwezi tofautisha. Wakati uko peke yako, andika katika simu yako na ungugu the meaning of Babylon, Babylonian life. Google hiyo kitu, meaning of Babylonian life, itakuambia ni maisha ya dunia, maisha ya ambayo hayana Mungu, maisha ambayo ni ya kidunia, ni ya kishetani, maisha ambayo yako na udunia ndani yake, hayana uungu ndani yake. Na ungugu, the meaning of Zion. Zayoni inamaanisha nini? Inamaanisha maisha ambayo yako na Mungu, watu ambao wanaishi kwa jinsi ya kimungu. Na kile ambacho watu wameconfuse duniani hapa, mostly katika kizazi hiki, kile tumeconfuse zaidi ya vitu zingine zote ni nyimbo. Tunaweza tutofautisha wimbo ya Zayoni na nyimbo za dunia. Tumeshindwa sisi wa Kristo kutofautisha. We sing everything. The Israelites are being asked, please, tuimbieni wimbo moja ya Zayoni, kwa sababu wanajua hawawezi imba za Babiloni. Hawawezi imba za Babiloni wa Kristo. Israeli hawawezi. Wataimba tu zao za Zayoni. Lakini wakati wanawaambia wawaimbie za Zayoni, wanawaambia pia hatuwaimbii. We cannot sing to you. They required them to sing. But verse 4, mstari wa 4 inatuambia nini? Mstari wa 4 inasema, tuimbe aje? Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? How shall we sing the Lord's song in a strange land? Tutaimba aje wimbo wa Bwana, nyimbo za Bwana katika nchi ya ugeni? Nyimbo za Zayoni sio za kila mahali. Waisraeli walikataa, kawaambia hatuwezi waimbia nyimbo za Mungu hapa nchi ya ugeni. We can only sing in Zion. Praise the name of Jesus. We can only sing the songs of God in Zion. Kumaanisha sio kila mahali unaweza imba, unaweza enda umwabudu Mungu. Huwezi ingia kila mahali unamwabudu Mungu pale. Kuna mahali pa kuabudu Mungu, kuna mahali pa kumsifia Mungu, sio kila mahali. In the foreign land, nchi ya ugeni, nchi ya ugeni, mahali ambako ni strange. Kiingereza inasema in a strange land, wherever you cannot praise God in a strange place. There is where you should be as a believer, as a Christian. There is where you should be. Kuna pale unafaa kuwa, kuna kule ufai kwenda, kuna kule huwezi kuwa. Na kwa sababu hata katika kumsifu Mungu huwezi msifia kila mahali. You cannot praise God everywhere. You can only praise God in Zion. Zion is the place of praise. Zion is the place of worship to God. Kumsifu Bwana ni Zayoni, sio kila mahali. Na Zayoni ni wapi? In the holy places.
You cannot mix the Zion songs with the Babylonian songs. You cannot mix the two. You cannot do the Babylonian songs in Zion, and you cannot do the Zion songs in Babylonia. Get the difference. Naomba kwa jina la Yesu, Wakristo ambao tuko na wao hapa, ambao wanatusikizanga, wataweza kutofautisha udunia na umungu. Zile nyimbo za Sayuni na nyimbo za Babiloni haziwezi imbwa na mtu mmoja. Siku moja James akauliza watu wa Kristo, akawauliza hivi, katika kisima moja inaweza toka maji chafu na maji clean? Sema haiwezekani. The same way, katika moyo mmoja haiwezi toka vitu mbaya na vitu mzuri, because you speak the abundance of your heart. Na waombea kwa jina la Yesu tuweze kutofautisha nyimbo za Babiloni na nyimbo za Sayuni. Sayuni ni katika Ukristo, uungu, maisha ya kimungu, eh? In the life of godliness. Maandiko inasema wanauliza hivi, how shall we sing the Lord's song in a strange land? You cannot praise God everywhere. It is not possible. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nilisema Bwana Yesu asifiwe. Eh? Nilisema Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Joshua tumalize nayo. Kitu moja ambacho kitakusaidia ukielewa, ukipata kuweza kutofautisha na kuweza kuelewa, ni kuelewa nyimbo za Mungu na nyimbo za dunia. Ukielewa kukaa kumsifu Mungu kila wakati, kumwabudu Mungu kila wakati, utakaa miaka mingi. Maandiko inasema Daudi alikuwa mtu wa kusifu Mungu na akakuwa kiongozi ambaye aliyeongoza Israeli miaka mingi kuliko kiongozi yoyote yule. And the successes of David have outshined any other king in Israel. He was a worshiper of God. He was a man of praise to God. Jifunze katika maisha yako kukaa ukimsifu na kumwabudu Mungu. Niliwaambia siku ile ingine ya kwamba tunasikianga sauti ya Mungu katika kuabudu, katika kusifu. Kama unaposifu Mungu hausikiangi Mungu, wewe sio kondoo ya lishe yake. Unahitaji kusikia Mungu, unafaa usikie Mungu. Wakati tunapomwabudu hivyo, tukiwa tunaabudu tu, hear God. We want to raise a generation that can hear God apart from people, so that you don't depend on the guesswork of men upon over your life. Because it is not possible that a man shall capture the exact picture and graph of your life. Never. It is only your manufacturer, the creator, ambaye anaweza jua maisha yako yote, na watu wakikuongelesha. Ili upate final word, patanga sauti ya Mungu. Na unaweza sikia Mungu namna gani? Njia moja ni katika kusifu Mungu. Na hiyo unaweza sikia Mungu hata ukiwa nyumbani.
Unapoosha vyombo, unapofanya kazi zako, as you praise God, you can hear God. As you worship him, you can hear his voice. The voice of God is your compass. Aya. Joshua 1, chapter 1, chapter 1 and verse 5. I'll look at only two verses, only one verse in the verses I will read. I'm reading all of them for the context. Holy presence, Lord, be with me. Bilangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe na. My desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Chapter 1 and verse 5, the book of Joshua. Joshua ni kitabu cha sita katika Biblia. Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus, Deuteronomy, those are the first five. And then the number 6 becomes the book of Joshua. Chapter 1 and verse 5. Biblia inasema hivi: apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sikia hiyo mstari. Apata kuwa mtu yeyote. Kuna sauti ya Mungu katika huu mstari. Apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Apata kuwa mtu yeyote. Apata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako katika maisha yako yote. As long as you are alive, the Bible says there will be no man to stand. In simple, Biblia inasema hakuna mtu atakayesimama akusimamishe wewe katika maisha yako yote. Apata kuwa na mtu wa kukusimamisha. Already Mungu amekiri, he has declared by himself, na akasema apata kuwa na mtu wa kusimama, apata kuwa na mtu wa kukusimamisha. Ukiona umesimama katika maisha yako, ukiona kuna destiny yako imesimama, ukiona on your way kuna pale unakaa una stagnate, ni wewe umekubali. Kataa. Maandiko inasema apata kuwa na mtu yeyote wa kukusimamisha. Hallelujah. God has finished it. Mungu amemaliza, amesema na amemaliza. Apata kuwa na mtu wa kukusimamisha maisha yako yote. As long as you are alive, no man can stop you. The courage that you should carry should come from the scripture. Should come from this scripture. Whatever you want to begin, whatever you want to do in this life, this verse has you covered. Apata kuwa na mtu wa kusimamisha. Sio waganga wanaweza kusimamisha, sio wachawi wanaweza kusimamisha. Haleluya. Sio hata wale walio wandoshi kuliko wewe hawawezi wa kukusimamisha. Maandiko inasema apata kuwa na mtu. Kama imesema apata kuwa na mtu, kumaanisha mtu yeyote. Anything that is called mtu, no one can stop you.
Kuna sauti ya Mungu katika hii mstari. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza, kumaanisha anaweza jaribu. Mtu anaweza tokea wa kutaka, wa kujaribu kukusimamisha, lakini maandiko inasema hataweza. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako, yaani kufanya usiende, kufanya maisha yako isisonge. Hapata kuwa mtu. Haleluya. Yule anayesikia sauti ya Mungu katika hii mstari, your life will be unstoppable. Your life will never have a man to stop you. Your family will have no man to stop you. Your destiny will have no man to stop. Your manifestation will have no man to stop. Yule anayesikia sauti ya Mungu katika mstari huo ndiye nanenea. Nilisema jifundishe, train yourself to hear God's voice every time you hear the word of God. If you are hearing God's word and you are not hearing God's voice, you are not a sheep of his flock. Tell us to pray for salvation. Tell us to pray for you to receive Christ, because you are an alien amongst ourselves. You are an heathen in our midst. You cannot die. You won't die. You cannot remain like that. God's voice is in the midst of his words. Natangaza kwa jina la Yesu, hapata kuwa mtu wa kunisimamisha. Hapata kuwa na mtu wa kukusimamisha. Hapata kuwa na mtu wa kusimamisha kwa jina la Yesu. Andiko inasema hakuna mtu atakayesimama mbele yako wewe kwa maisha yako yote. Mstari wa 6 unasema kwa sababu hakutakuwa na mtu wa kukusimamisha. Vitu zile unafanya, verse 6 inasema unafaa ufanye aje. Vitu zile unasema unafaa useme aje. You see, when you are trusting, when you know what God has said and you have immersed yourself, you have mixed yourself with what God has said, you have interacted with it, and you have contacted the voice of God, what God has said, you have made it part of you. Umeungana na yale Mungu amesema. Ukiungana nayo, maandiko inasema how you should do whatever you are doing now in your life. How you should say. Vitu zile unasema kuhusu maisha yako unafaa usiseme namna gani. Vitu zile unazofanya kwa maisha yako unafaa usifanye namna gani. Verse 6 inasema how should you do things in your life? How should you say what you are saying? Verse 6 inasema nini? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. The reason why you look, you are the one who has more sense in your family, it is because you are the one to make that family inherit the blessings of God. Ni kwa sababu wewe ndiye Mungu aliletanga hapa, kwa sababu you are required urgently to make that family know God. Ukiangalia familia yenu, ukiona ni wewe unayekaa unaelewa Mungu, kwa mambo ya Mungu, ni wewe unakaa unaelewa kuliko wengine, ni kwa sababu wewe ndiye nyota ya familia. Ni kwa sababu wewe ndiye nyota hapo. Na ndio maana hata family planning zenye zilikuwa zinatumika hazikukuweza kuzuia wewe ukatokea. Anyway, haleluya. Wakati mwingine huwa naambia watu ambao waliozaliwa bila mpango, ya binadamu. Wakati mwingine hao watu ni eti wanakuanga wamepangiwa kufika, lakini hakuna mipangilio duniani ya binadamu. So Mungu ana force you just come. Kuna watu wengine wanatumia family planning, lakini bado mtoto anatokea. That child is not ordinary. Ulitokea na unakaa uko na sense na Mungu kuliko wengine, kwa sababu ni wewe umebeba hiyo familia. Jitume. Verse 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Listen in English. Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whatsoever thou goest. Hallelujah. Yaani jitume kuwa na ujasiri mwingi, na kuna vitu anamwambia akuwe na ujasiri nazo. Kuwa hodari na ukuwe na ujasiri mwingi. Kufanya nini? Watoto waketi. Sit down everyone. Kuwa hodari na ukuwe na ujasiri mwingi. Kufanya nini? Maandiko inasema kufanya yale mtumishi wangu aliyokuambia. So there is a place for what you hear, for the gospel that you hear, for the directions that you are given by men of God. Kuna mtumishi wa Mungu anayenenea maisha yako, ananenanga kwa maisha yako, na akinena unafanyanga. Maandiko inasema usithubutu kwenda kulia ama kushoto kutokana na yale mambo umeambiwa. Umesikia kutoka kwa mtumishi wangu. Mtu ambaye atakwenda mbali, maandiko inasema baada ya kufanya hivyo you will prosper wherever you goest. Wherever you go you prosper. Kama utajifunza yale unayosikia, mawaidha na maneno unayosikia kutoka kwa watumishi wa Mungu, wewe unafanya. You must have a God's servant who speaks over your life. And when he speaks, you do without turning to the left or to the right. For you to prosper in this way. To Joshua, it was Moses. What about to you? Who speaks over your life? Who is that servant of God that speaks to you? And whenever he speaks, you don't turn to the right or to the left. Who is that? Nani huyo anayezungumzianga maisha yako na akizungumza wewe ubanduki, unafuatanga, unafanyanga hizo vitu. Now you don't turn to the left or to the right. You just do. You just do. Your prosperity in this life is tied to certain things. One of the things that you have to do for prosperity to come is to do what servants of God speak over your life. Kuna watu hawananga mtu wa kuwaongelesha. Kuna watu hawananga mtu. Kuna watu hawasikiangi anyone. Hata nani aseme, wewe huwezi sikia.
Nasema mimi siongeleshangu na watu. Mimi siwezi sikia mtu, nasikizanga Mungu. Kwani yeye ni Mungu? Aniambie nifanye. You will die loitering in one place, to and fro like the devil. Praise the Lord. Ukitembea panda shuka panda shuka, alafu unakufa ukiwa hujatimiza chochote hapa duniani. Have people. There are people that should, there is, this is what God is telling Moses. He is the one who is speaking, God himself in verse 7. Ni yeye anaongelesha Musa, anamwambia, no, Joshua anamwambia, hakikisha ya kwamba umefuata kila kitu ambacho umeambiwa na Musa. My servant Moses alikuambia. So make sure you listen. You do according to what he told you. Na anamwambia, make sure don't try to turn left or right. Follow. Follow who speaks. Nani? You cannot rise without any example to follow. You cannot rise without hearing from anybody, without subjecting to anybody. You can't. You have to. You have to. Mstari huu. Tafadhali kuwa na mtu anayekuongelesha. Kuwa na mtu anayekuongelesha, na akikwambia ufanye vitu unafanya, na akuwe ni mtu wa Mungu. Najua kuna wengine wanaweza kuongelesha, kuna watu wa kukuongelesha ni wengi hapa duniani. Kuna hata wengine, I'm not talking about those others, they are also important. I'm not talking about those others. I'm not talking about your parent, ya kwamba mzazi anafaa kuongelesha ufanye. I'm not talking about other mentors in life. I'm talking about a servant of God. That's what the Bible says. Who speaks to you and you don't leave, you don't turn any side, you just do. Kuwa na mtu kama huyo. For this prosperity to come on your way. Verse 8. Sikia verse 8 sasa. Kitabu hiki. Sasa usikae kusikizanga the servant of God peke yake. Now listen to verse 8. It is taking you to another level. From now listening, having a servant of God who speaks to you, mwenye anakuneneanga maisha yako, then to now the next level. Next level inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. The book of law should not leave your mouth. You don't need somebody to make you be reading the word of God. By the way, this week umesoma Biblia mara ngapi? Kama hujasoma Biblia wiki hii hata siku moja, kisiondoke kwa kinywa chako. Kumaanisha wakati wowote unapoongea lazima upitishie neno. Lazima upitishie mstari. In your any of your discussion, somewhere, lazima useme, and the Bible says, hallelujah. So that means unafaa kuwa umekula hicho kitabu vizuri. You have chewed that Bible, that book. And you don't need anybody. You cannot blame anyone if you are not reading the word of God. You don't need anybody, you don't need anybody to make you read. Kwani wewe ni nani? Usomi unasoma, kwani unasoma nini? What is that that you are reading? That you are not reading the word of God, the Bible. Wewe ni Mkristo ama wewe ni alien uko katikati ya Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko na Wakristo katika hiki kizazi, tuko na Wakristo hata wanasema wasaidiwe na pastor kusoma Biblia, usaidiwe na pastor kusoma Biblia. You need a Bible. Bible is everywhere. Iko kwa simu yako, iko nyumbani kwenu, iko kwa bookshop. Buy and read. Soma Biblia. Uko na nafasi ya kuinstall TikTok app kwa simu yako na una nafasi ya kuinstall Bible app. We cannot be believers who don't know anything about the Bible. Mungu mwenyewe anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke kinywani mwako. Thank you.
Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Sio mchana, sio usiku. Tafakari maneno ya kitabu hiki. Ni nini unakaanga una imagine? Ni nini unakaanga unafikiriria kila wakati? The Bible says you, God is saying you need also to have time ya kutafakari, ya kufikiria Biblia pia. Neno, think about this book. Imagine about this book. Amen. Apart from kuimagine mambo ya kwako, imagine Biblia. Na ndio maana wengine tumesimama kiwango moja miaka mingi. You are not moving. You are so, yani vitu za Mungu unang'ang'ana hata saa hii. Unajua ni vibaya sana kusema uliokoka 10 years ago ama 5 years ago na mpaka saa hii unang'ang'ana na Mungu, unang'ang'ana na wokovu, unang'ang'ana na maombi. Unang'ang'ana na maombi baada ya miaka 5. Aje sasa? Lazima wokovu ni bandia. Ama uko na kasoro. Uko na kasoro. Wokovu ikifika kwako, look at Paul. A simple conversion one day. Then he makes prayers for 3 days by force. After that, while he is blind, after that, he is converted from a persecutor to an apostle. Wacha neema hiyo hiyo ikuje kwa maisha yako. Pastor, hatutaki Wakristo waliokauka. Stand the word of God. Stand the word of God. Huwezi kuwa na ukavu kwa maisha, kwa mambo ya Mungu. Hata wakati umekaa katika wokovu miaka 5, miaka 10, miaka 2, mwaka moja. Hey Bwana. Yatafakari usiku na mchana. Upate kuangalia. Kutenda. Sasa hii ndio nilikuwa nataka kuangalia sana. Kutenda. Kutenda. Do. Sio kukaa unafikirianga Biblia peke yake, fanya pia. Kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa umo. Tenda sawa sawa. Yaani graduate from only hearing and thinking about the word of God and become a doer, a practicer. Practice this word. Imbi bie Bible ne wabwethia maisha ene yaku. Imbi Bible you are you wete we wabwethia even a single day. Biblia inasema kuwa uangalie kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyo humo. Kabla ufanye vitu, consult scriptures, consult Biblia. Baada ya kufanya hivyo, ukitenda sawa sawa na maneno yaliyo humo, sikia vile kutafanyika. Maandiko inasema kutafanyika hivi: maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapoistawi sana. Kiingereza imesema shalt make to according to all that is written in it, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Utaprosper na utakuwa na success kama utafanya, when you do sawa sawa, ukifanya sawa sawa. Shida ile tuko naye mingi wa Kristu, you cannot tell us you are poor because you have decided wewe hutawahi corrupt. You cannot tell us you are poor because you have decided wewe hutawahi fanya shortcut. That is not a reason. That is not an excuse to give us. Maandiko inasema fanya sawasawa na neno la Mungu, then utafanikisha njia zako, utafanikiwa. Ya pili, utakuwa na kustawi, you succeed. And we have people who did that.
Ibrahimu alisikia Mungu, akatii, akafanya vile Mungu alivyomwambia. Maandiko inasema akasucceed, akakuwa prosperous kwa maisha yake, mpaka nchi akatajirika kuliko nchi mzima. Wakaanza kumwogopa. Na maandiko inasema wakati alikufa alienda mbinguni na alifika mbinguni. Na watu bado wako pale wanasoma matajiri ni ngumu kufika mbinguni. Ibrahimu alikuwa richer than the countries and he arrived to heaven. Lazaro alikuwa maskini kuliko maskini wote na bado alifika mbinguni. So unaweza fika mbinguni katika situation yoyote. Unaweza kaa na wokovu katika situation yoyote kama unaelewa Mungu, kama unaelewa maandiko. So ni wewe unaamua, do I remain poor like Lazarus so that I make it to heaven, or do I become prosperous and successful so and make it still to heaven? Me, I made a decision, na nilikata kauli kwa maisha yangu, nitatajirika sana na nitafika mbinguni. Na ndio maana nang'ang'ana na hii Biblia, nang'ang'ana na maandiko usiku na mchana. Sisomi kwa sababu mimi ni pastor. By the way, I don't read what I will come to preach. I don't read for that purpose. Hata vitu zenye nitahubiri zinakujanga tu nikiwa bado niko shughuli zangu za kusoma. Hii.